Wito wa amani umetolewa na viongozi wa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK, wakiwaomba vijana wa Gen Z kutorudi barabarani kesho kuepusha taifa kuingia kwenye mizozo zaidi, kwani wananchi wasiokuwa na hatia wanaumia kutokamana na hasara kubwa inayochangiwa na maandamano hayo. Sheikh Mohamed Khalifa alimpongeza Rais William Ruto kwa hatua aliyoichukua ya kutekeleza matakwa ya waandamanaji.
Tumeweza kuona mambo ambayo kwamba hayajatendeka katika taifa la Kenya baada ya vijana ambao kwamba Gen Z kufanya maandamano na kuweza kutoa sauti kwa niaba ya Wakenya kuhusiana na mambo kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba walioyasema na ambayo kwamba ni sauti ya Wakenya wote ni bunge, ni jambo la kwanza kutopitishwa kwa mswada wa sheria 2024-25. Pia walitaka baraza la mawaziri livunjwe. Pia wametaka Inspector General aondoshwe na hata mkuu wa sheria pia. Sauti hii imesikika. Rais ameweza kusikia maombi haya na uamuzi mgumu kabisa ambao kwamba yataka moyo mzito kwa kiongozi wa nchi ambao kwamba ameyachukua kuweza kuvunja baraza, kufuta IG, mkuu wa sheria na pia kukataa kuweka mswada wa fedha wa 2024. Hiyo ni hongera kwa president, na pia yale madai ambayo kwamba yametolewa na vijana wakipitia kwa maandamano yalikuwa na amani, hili ni jambo ambalo kwamba la sawa. Kitu ambacho kwamba hivi sasa kiko mbeleni ni maandamano mengine ambayo kwamba yanatarajiwa kufanywa. Ni haki ya kikatiba na ni sauti ya wananchi, lakini ni lazima yawe ya amani. Tumeshuhudia katika maandamano haya wahalifu, wakora, waizi wameweza kutumia haya maandamano kuzuia watu kusafiri, kufanya biashara, kuuana, nyumba kutiwa moto na kadhalika. Ombi letu, tunataka amani idumu katika taifa letu la Kenya, na ikiwa wanaweza Gen Z kupeleka maoni yao na kukaribishwa na rais na kumwambia maneno wanayotaka, na ikiwa hawataweza kwa sababu wahalifu wamekuwa na nguvu, wamewashinda na kuweza kufanya uhalifu ndani ya maandamano, tungeomba ikiwezekana, ili kuepuka maafa, wakiweza kuondosha maandamano kwa ajili tu jambo moja, kuepukana na maafa na madhara yanayotokea.
Kwa upande wake, Sheikh Hassan Omar aliwarai vijana wa Gen Z kutorudi barabarani, akisema maandamano sio njia ya kuleta suluhisho kwa matatizo tunayokabili kama taifa.
Na tunaomba rais azidi kufanya uamuzi ngumu kama hiyo ili iweze kuleta amani katika taifa la Kenya. Napenda kupongeza kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuchukua uamuzi kuweza kukutana na rais kuangalia hali za nchi, na kule kukutana kwao naamini imeweza kuleta utulivu kiasi fulani. Mimi nataka kuambia hao vijana na wengine wengine ambao wanafikiria ile fujo inaweza kuleta suluhisho, fujo hawezi kuleta suluhisho, maandamano hawezi kuleta suluhisho. Inaleta suluhisho watu kuketi chini.
Kwa hivyo tuwaomba baraza litakaloundwa hivi sasa lichanganye, kuweko na vijana wenye busara, wafanye biashara, wana uchumi na watu wenye elimu ya usalama na kadhalika. Kwa hivyo sisi, jambo kubwa sana la mkutano wa leo, tunaomba amani katika taifa la Kenya. Hata kukifanywa maandamano usipatikane uharibifu aina yoyote, na watu waweze kufanya shughuli zao kawaida, na jambo hili liungwe mkono na Wakenya wote la amani. Hakuna muhimu bila amani, hakuna maendeleo wala hakuna biashara itakayofanyika.
Nikiripotia Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atiba Abdallah.